Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kutoka studio za Hope Media Union ya Kusini mwa Tanzania, ambapo ninakuletea makala inayoangazia kongamano la idara ya huduma za wanawake Union Mission ya Kusini mwa Tanzania lililofanyika mkoani Mtwara katika shule ya sekondari ya ufundi Mtwara, na hapo wanawake wapatao 600 wamekutana kupata mafunzo mbalimbali.
Mbinguni. Atafanya makao mioyoni mwa wote, atafanya makao nyumbani daima, atakuwa pamoja na nyinyi kazini, atatembea nanyi mahali popote, na mwisho juu, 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 juu mbinguni.
Akizungumza katika ufunguzi huo, mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amewapongeza kwa kujitokeza kwa wingi na kutoa wito kwa wanaume kuendelea kuwaruhusu wanawake kupata fursa za kushiriki makongamano haya.
Mwanamke thabiti, mwanamke thabiti. Tunamshukuru Mungu mlivyoitikia vizuri. Kongamano kama hili la wanawake linakuwa na malengo yake. Moja likiwa ni kuwaleta pamoja kwa ajili ya umoja wenu, lakini lingine ni kuwafanya mje mtiwe moyo. Na hivyo natoa wito kwa ajili ya wanawake mahali popote mtakapopata ujumbe, maana tunao Hope Channel hapa, jitahidini kongamano lingine likiitishwa usibaki nyuma. Wanaume ambao wake zenu wanakwama kuja kwa sababu za kiuchumi, watieni moyo kwa kuwapa support, walipieni gharama nao waje. Maana kuna wengine huenda wametamani kuja lakini hali ya uchumi ikakataa. Watiwe moyo na waume zao kwa kuwalipia, ikibidi hata msindikize uje naye, hakuna atakaye kulaumu, ili mradi mke wako naye ahudhurie kongamano kama hili.
Mkutano huo ulifunguliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Mtwara ambaye alipongeza kanisa kwa kuandaa mkutano wenye manufaa makubwa kwa taifa na jamii.
Niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili ambalo kwangu nimelishiriki kwa mara ya kwanza, lakini naliona sura yake limepata maandalizi, lakini pia limepata baraka ya Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Padre Godwin kwamba washiriki ni zaidi ya 500 na wametoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ninauona muunganiko huu unaenda kutoa chachu ya maendeleo, lakini chachu ya ukuzaji wa maadili, na mwisho wa siku, kwa vile mama ndio chimbuko la kila kitu, nina imani tutakayoyaazimia na tutakayoyazungumza yanaenda kupata mwanzo mwema, na kwa maana hiyo tunaenda kujenga taifa jema lenye maadili zaidi ya haya tuliyokuwa nayo sasa. Sasa kwa heshima kubwa naomba nitamke rasmi kongamano hili kwa mwaka 2023 limefunguliwa rasmi.
Kiongozi huyu aliambatana na mke wake ambaye aliwakumbusha wanawake kutambua wao ni nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mama zangu, ndugu zangu, tunajua kwamba mwanamke ni nuru, lakini mwanamke anakutana na fedhea, mwanamke anakutana na masumango, mwanamke anakutana na tabu nyingi sana. Lakini tunapomweka Mungu mbele, siku zote unakuta mwanamke anashinda. Tuendelee kumtumainia Mungu kwa kila kitu. Hata tupatapo majaribu, tuamini kwamba Mungu ndio kila kitu. Na unapopata majaribu, unapoanguka, nyanyuka, jikung'ute, anza tena.
Haleluya! Wanawake ni nuru. Ukianguka fanya nini? Amka, jikung'ute. Haleluya! Jamani, RC tunashukuru. Mungu amekupatia mwanamke mwenye hekima. Ana neno la kuzungumza kwa wakati ufaao na usio, na ndiyo maana unafanikiwa. Haleluya! Mungu akubariki sana.
Ufunguzi huo wa mkutano uliambatana na uzinduzi wa kitabu cha malezi uliofanywa na Mchungaji Godwin Lekundayo.
Kitabu hiki cha malezi ya watoto Mungu amekileta kwa wakati, kwa kusudi lake mwenyewe, ili awe na bahati mbaya, nitaka kusema alaaniwe, lakini hatupendi kulaani. Awe na bahati mbaya ambaye hata akisoma katika kizazi kama hiki chetu ambacho malezi ya watoto yalihitajika kuliko wakati mwingine wowote. Na hivyo nakutia moyo mama uliyeko hapa na yeyote atakayepata ujumbe huu, hata akina baba tunahusika, ni vema usome kitabu hiki. Utaita ni ghali, lakini hesabu ni shilingi ngapi unatumia kwa ajili ya vocha kwa mwezi, kwa mwaka, na kitabu hiki kitakuwa ni cha kudumu. Ununue usome wewe mwenyewe. Lakini kijana wako kabla hajaoa, binti yako kabla hajaolewa, mtie moyo, hakikisha anasoma kitabu hiki. Na hivyo ni ombi langu ya kwamba kitabu hiki sasa tunapoenda kuomba ili kukiweka wakfu ama kukizindua, Roho wa Mungu aguse mioyo yetu, tuchukue kwa uzito wake swala la kusoma vitabu hivi. Na niwatie moyo kwamba tuhakikishe, huenda hata na ujasiri wa kuambia unaporudi mama nyumbani, mchukulie yule kijana wako kitabu hiki, angalau nakala moja. Mchukulie yule binti yako nakala moja. Unawe mikono, asiposoma lakini wewe umempelekea. Kwa hiyo licha ya kununua chako, mpelekee huyo mwanao, mpelekee huyo binti yako, ili tu ajiandae kufanya malezi yanayofaa kabla hata Mungu hajampatia uzao.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara amewasihi wajumbe wa mkutano kununua kwa wingi vitabu hivyo ili vikawe msaada kwa jamii, na yeye akajichukulia nakala za kutosha kama sehemu ya kuunga mkono uzinduzi wa kitabu hicho.
Sasa kabla sijaondoka, nimeona vitabu hapa, nikasema sijui hata ni vya nini, whether vinagawiwa au vimeonyeshwa tu ili watu waone, lakini niwaombe. Wakati nimekaa pale nilikiona kitabu hiki nikakipitia kwa haraka haraka. Yaani mambo yaliyoko humu ni hazina kwa taifa letu. Kwa hiyo sijui utamaduni wake ukoje, lakini niwaombe, kama vinatolewa bure chukueni, kama vinauzwa nunueni, lakini msichukue na kwenda kuviweka. Someni, kuna vitu vizuri. Ukitaka kujua kwa haraka kwenye kitabu humu kuna nini, unaenda kwenye mwisho wa cover lile, utaona yote yanayopatikana humu. Lakini kama wameyaweka kwenye mwanzo wa cover pia utaona kwa haraka haraka, lakini ukisoma vizuri utajua umuhimu Kitabu hiki.
Aidha, Priska Methuthela ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake kwa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania amesema wamekusudia wanawake waondoke na mbinu mbalimbali za kuwa wanawake thabiti katika familia.
Matazamio yetu kwanza, waondoke wakiwa wanawake wenye matumaini.
Amen.
Kwamba mpango wa Mungu ilikuwa sio kuwaumba wawe wanyonge, wawe maskini, wawe wanaolialia, lakini Mungu alipanga kuwaumba wawe thabiti, wenye kujiamini, wenye nguvu ya kiuchumi, ya kimaamuzi, lakini wanyenyekevu na watii kwa kanuni za Mungu na waume zao kwa wale walio na waume. Lakini pia kingine ambacho tunatamani waondoke nacho ni hizo mbinu sasa za kufikia uthabiti. Uthabiti wa kiuchumi. Tunao wakufunzi wa mbinu za kiuchumi ambazo wakizifuatilia, wakitoka hapa na kuziweka katika kuzitendea kazi, watajikomboa na hatimaye kuwa wanawake thabiti kiuchumi. Lakini pia waondoke wakijua ya kuwa sisi kama wanawake Mungu ametuumba kuwa walimu wa kwanza. Kumbe kila jambo tunaloliona kwa jamii, mama wa mtoto huyo, mama wa mtu huyo alimruhusu, na Mungu ametupatia kibali na neema ya kuwa walimu wa kwanza. Hivyo tujifunze maarifa ya kulea ili tuweze kuwa na taifa lililo bora, watu wenye nidhamu, watu wenye kujiheshimu, watu wanaomcha Mungu na kumwogopa.
Nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana. Oh, nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana. Nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana. Oh, mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Oh, mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Mpaka nizeeke sana sana. Oh, mpaka nizeeke sana sana.
Katika kongamano hili wanawake walipata mafunzo ya afya, ujasiriamali, uinjilisti na malezi ya familia ambayo kwa hakika yamekuwa chachu katika maisha yao.
Jamani, unapokuwa umekaa kwenye meza ya mduara ya mikutano, kaa kwa uhuru, ukiweka mikono yako kwa namna ya uhuru. Acha kuegemea meza ya watu, sio nyumbani kwenu hapo. Naomba kiti mara moja, maana natamani nifundishe nisije. Madam, simama kidogo. Ehe. Acha kukaa ofisini kwa watu, ukifika wewe ulishajionyesha ni la ovyo, yaani haujiamini. Mama, umeona nilivyosimama? Kaa, sio mwisho wa kiti, mwanzoni mwa kiti, kisha unakuwa kama umekaa kushoto. Unaona mkono wangu hivi? Umeona eh? Ni rahisi kuinuka na kukaa. Sawa? Usiweke mguu juu ya mwingine, ni kwenu. Mguu unautaka kukusanyika, unaukusanyia huku kwenye enka huku chini, si ndio eh? Na mikono yako unaiweka vizuri kwa umakini.
Kwa nyakati tofauti, wakurugenzi wa idara ya huduma za wanawake katika conference na field wametoa uzoefu wao katika mkutano huu.
Ninamtukuza Mungu kwa mwitikio niliopata katika mwaka huu wa wanawake waliojitokeza kuja kuhudhuria. Nina idadi ya wanawake 134. Kama unavyofahamu, tumezoea kufanya mikutano yetu katika mikoa mingine ambayo ina huduma kubwa kubwa na za kutosha, lakini katika mkoa wetu huduma zetu ni chache na sio za viwango vizuri kama mikoa mingine. Na kwa hiyo tulivyobahatika kuwa waandaaji, tulikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba hivi je, tutamudu, tutaweza?
Lakini mpaka leo Alhamisi tunamshangilia Bwana.
Amen.
Maana amekuwa mwema. Yaani kila watu walivyokuwa wakiingia, magari yakiingia, tulikuwa tunaendelea kupata hofu na wasiwasi. Mbona watu wanakuwa wengi sana, tutawamudu? Lakini ukiangalia ukumbi wote watu wanakaa, wanatulia, wanalala vizuri, wanakula. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana pamoja na mkoa wetu kuwa mdogo, lakini bado tumefanikiwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ni kwa neema yake tu tunafanya kazi ya Mungu na inasonga. Jimbo letu kweli ni dogo, lakini tumeamua kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote.
Amen.
Na sisi tumeweka kipaumbele kikubwa sana katika jimbo letu, uinjilisti ni namba 1. Kwa maana hiyo tumeanza hii kazi ya kuwahusisha baada tu ya mwezi wa kwanza tulipoanza kazi, na tumefanya kila mwanamke ahusike, ajione kwamba yeye ni wa thamani, yeye ni wa pekee, anapaswa kujihusisha kwa kila kitu.
Amina.
Na baada ya kuwajengea uwezo kila mwanamke kuhusika, na ndipo maana wameamua kwamba tunaenda kwenye kongamano Mtwara, tukaonane na wenzetu na wakufunzi, tukazidi zaidi ya hapa tulipo.
Tunamshukuru Mungu sana kuhudhuria katika kongamano hili kubwa la union yetu. Tangu tulipofika siku ya Jumapili hapa, tumeshuhudia jinsi ambavyo Bwana ameendelea kutubariki. Takribani wanawake 40 ambao tumetoka Mbeya na maeneo mengine ya jimbo la Southern Highland kuja kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu. Mkutano huu umekuwa ni wa pekee sana, wenye mafundisho mengi. Kwanza mwitikio umekuwa ni mkubwa kutoka katika majimbo mengine, watu wamehudhuria kwa wingi sana. Watu zaidi ya 600 wapo katika eneo hili wakiendelea kujifunza mambo mbalimbali. Lakini wakufunzi wetu wamekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Wakufunzi wa masuala ya familia, wakufunzi wa masuala ya afya, ujasiriamali, malezi ya watoto, ni namna gani mwanamke aweze kufanya uwiano wa majukumu yake ya kikazi na majukumu yake ya nyumbani. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na tuna imani ya kwamba kongamano hili litaenda kuleta mafanikio makubwa sana kwa wanawake wote ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Kongamano hili lilikuwa na ujumbe mkubwa kwamba mwanamke thabiti, amka, jihusishe, Yesu anakuja. Mwanamke ajihusishe katika nyanja zote, nyumbani, kazini, katika jamii, kwa hiyo majukumu yote aliyoyabeba mwanamke anapaswa kuweza kuwa thabiti katika majukumu hayo. Kwa hiyo imekuwa ni mbaraka mkubwa sana na wito kwa wanawake wengine, wakati mwingine wakisikia makongamano kama haya waweze kuhudhuria ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia sisi wanawake katika maisha yetu.
Wateule walioshinda watashangilia, wateule walioshinda watashangilia, watashangilia na kumsifu. Utukufu juu mbinguni, utukufu juu mbinguni, ile nyota ndiye Yesu. Utukufu juu mbinguni, utukufu juu mbinguni, ile nyota ndiye Yesu. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga vinubi na vinanda, ile nyota ndiye Yesu. Ile nyota. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga vinubi na vinanda, ile nyota ndiye Yesu. Ile nyota. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga vinubi na vinanda, ile nyota ndiye Yesu. Ile nyota. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga vinubi na vinanda, ile nyota ndiye Yesu. Ile nyota. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga vinubi na vinanda, Ile nyota ndiye Yesu. Ile nyota. Malaika wanaimba na kusifu, wakipiga
Na hapa tunawasikia wajumbe wa kongamano ambao kwa nyakati tofauti wanaeleza kubarikiwa na kongamano hili.
Binafsi nimejifunza mengi kupitia mkutano huu. Nimewahi kuhudhuria mkutano mmoja pale Morogoro na mkutano huu tena. Kwa kweli mkutano huu umekuwa ni bora sana kwangu kwa sababu nimejifunza mambo mengi mno, hasa nikiwa kama mama mlezi. Nimejifunza mambo ya malezi ambayo napaswa kuwafanyia watoto wangu, na nimekuwa sensitive kweli na mafundisho haya yamenigusa kwa sababu watoto wangu bado ni wadogo na ni umri ambao pia ninaweza mafundisho haya kuyatumia na kuandaa watoto wangu kuwa watu bora katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Kama mwanamke thabiti nimejifunza pia namna ambavyo mimi kama mimi napaswa kujiimarisha katika mambo ya kiroho, lakini katika kupangilia mambo yangu binafsi ili niweze kufanikiwa katika maisha ya duniani hapa, na mimi pia kuwa mama bora katika wakati huu nilio nao. Jambo lingine ambalo nimejifunza, vipindi vimekuwa ni vingi mno, masuala ya ujasiriamali na masomo mengine ya kiroho, mafundisho makuu yamekuwa ni mguso mkubwa sana kwangu, kwamba Mungu anaweza kuvilingisha mambo mabaya ambayo yako katikati yangu na kuyapeleka mbali kabisa. Lakini kingine nilichojifunza ambacho naweza kushauri kama viongozi ni kwamba waendelee kutuletea mikutano hii. Mikutano hii ni bora mno na inatusaidia sana sisi kama wanawake kupiga hatua kwenda mbele zaidi.
Kwa kweli tangu nifike katika mkutano huu nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa na mkutano huu, tumejifunza mambo mengi tangu tumefika katika mkutano huu. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kuhusu malezi ya watoto, tumejifunza wanawake jinsi ya kutunza ndoa zetu, tumejifunza mambo mbalimbali. Kwa kweli mkutano huu umekuwa wa baraka, na nimewahi kutembelea mikutano yote ambayo imeshafanyika, na mkutano huu ni mmojawapo katika mikutano ambayo imekuwa ya baraka sana kwetu sisi kama wanawake.
Kongamano hili lilileta mamia ya wajumbe wanawake, lakini kwa upekee kutoka field ya Ziwa Tanganyika iliyotumia takribani siku 4 kwa safari ili kushiriki kongamano hili, ilikuja na wajumbe wawili wanaume. Ni nini kimewaleta hapa? Hebu tuwasikie.
Wanawake wana huruma. Wanawake mna huruma. Wanawake mna huruma. Tulikaribishwa vizuri sana kama alivyosema mjukuu na mkurugenzi wa Lake Tanganyika Field. Tukahudhuria pale God's Bridge. Madam Priska naye akafurahiwa kutuona, akatualika tuje Mtwara. Sasa nafikiri tunategemea baada ya hii tualikwe kwenda division. Baada ya division kwenda General Conference. Baada ya General Conference sasa nilifikiri kwa umri wangu najua mengi, kumbe sijui chochote. Nondo zilizoshushwa kule God's Bridge zimenifanya nije huku. Nondo zinazoshushwa hapa na zitakazoshushwa hapa zinifanye niende division. Halafu vitu tulivyojifunza, na wakati mwingine huenda sisi wanaume tuna taswira mbaya kwamba wanawake wakikusanyika lengo lao ni kutawala wanaume. Sijaliona hilo. Na badala ya kushukuru kwamba tunatengenezewa majembe, tunalaumu. Wanaume, tuache hiyo tabia.
Na nzela naloho Tembea naye Yesu. Na njia ya kwenda mbinguni, mwenzangu tembea na Yesu. Tembea naye Yesu. Na njia ya kwenda kwa Baba, rafiki tembea na Yesu. Tembea naye Yesu. Ndugu tembea, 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 tembea naye Yesu.
Katika miisho ya kongamano hili, wanawake walifanya matendo ya huruma kwa jamaa ya Wanamtwara, ikiwa ni pamoja na kutoa mahitaji mbalimbali kwa wanafunzi wahitaji, kusaidia ununuzi wa kitanda katika dispensary ya Mtwara na kusaidia mabati ya kuezeka jengo la kanisa. Na hivi ndivyo mwanamke thabiti anavyofanya mambo yake kwa umakini, akiwa msaada kwa familia yake, kanisa na jamii inayomzunguka.
Malembe, Nanzela na lohola, moninga tambola malembe.
Na hivyo wito unatolewa kwa wanaume kuendelea kuwapa nafasi wake zao kushiriki makongamano haya, kwani anawapa mbinu mbalimbali za kuiboresha familia. Kwa mwaka huu moto umekuwa mwanamke thabiti, amka, simama, jihusishe, Yesu anakuja.